Wale watu ambao wanahitaji ndagu, wanahitaji kufanikiwa, wanahitaji kuwa matajiri, mount billionaire, wanahitaji kuwa ni watu wenye kufanikiwa. Kwanza lazima moyo wako ukubali. Kuna watu ujue mguu mbele mguu nyuma. Kuna mtu anakupigia simu, nahitaji utajiri chifu. Wewe unampa kanuni za kuwa tajiri, lakini anaona kama unamdanganya. Haya, mimi natafutwa na watu wenye akili timamu, watu akili zao hapa zinafanya kazi. Ukitaka kufanya kazi na chifu, naomba uwe very serious kwenye jambo ambalo alitafuta, kwa sababu mimi na mwenyewe niko serious na sikufichi. Kama unahitaji utajiri bila kuinvest pesa, utakuwa unajidanganya bure, kwa sababu ili uwe tajiri unatakiwa kwanza na wewe mwenyewe uwe na pesa, kwa sababu kuna vitu vitahitajika vya kununua. Sasa kama hauna pesa, tutafanikisha vipi kazi yako? Nitakwambia bwana, hapa atakuwa tutoe ng'ombe watano hapa, tuchinje hapa, lazima itolewe kafara. Wewe unaanza kutoa sasa utafanikiwa vipi? Unakuja kwangu hauna hata shilingi 100, nitakusaidiaje sasa? Nitakusaidiaje? Natamani kukusaidia kuwa tajiri, lakini sasa wewe hauna pesa. Ndio maana hata methali zinasema kwamba pesa zinaenda kwa mwenye pesa. Acheni kujidanganya kwamba nikifanikiwa nitarudi. Hata kazi inapoanza kufanyika lazima kuna vitu vinahitajika. Wewe unaenda kwa mganga hauna hata shilingi 10, hauna hata shilingi 1000, utasaidiwaje? Unaenda kwa mganga unahitaji utajiri, unahitaji mali, wewe mwenyewe 100 hauna, utasaidiwaje? Kwa hiyo vitu vingine inakupaswa wewe mwenyewe unahitaji vitu vikubwa, lazima na wewe ujiandae, ujitengeneze, ujiandae, ujue nikienda kwa chief kuna vitu vitahitajika vya kununua, unavinunua mwenyewe au unampa chief vijana wako unaenda kununua, vinanunuliwa, unawekwa chini, unatengenezewa kitu cha uhakika. Lakini hapa nazungumza na wale watu ambao wanaenda kwa waganga wa kweli. So waganga makayamba. So waganga makayamba. Wafahamu waganga makayamba? Yaani waganga ambao hawawezi kufanya kazi, wanajifanya kazi wanazijua. Kwa hiyo unatakiwa uende kwa mganga aliyokamilika, mganga mwenye kujua njia za kufanya wewe kuwa tajiri, mganga wa kwenda kukupa ndagu, mganga wa kwenda kukupa jini, mganga wa kwenda kukupa maisha wewe ufanikiwe kwenye maisha yako. Lazima upatikane mganga mwenye kujua. Sio kila mganga anaweza kukufanya wewe ukafika malengo yako, ukatimiza ndoto zako. Jamani, nawaeleza vitu vikubwa. Uganga huu lazima ukutane na mtu mwenye uwezo. Sikufichi, lazima ukutane na mganga mwenye uwezo. Ukutane na mganga mwenye uwezo, mwenye dawa kali, mwenye mizimu mikali, mwenye majini makali. Sizungumzie majini ya kichwani, yaani majini ya kupandisha kichwani. Hiyo level ya mbali tumeshatoka huko. Hatuko kwenye level ya mtu kuanza kupandisha majini kichwani. Hiyo ni level ya mbali. Alafu ni uganga wa kizamani, lazima niwaambie ukweli. We mganga sasa hivi utaanza kupandisha majini kivipi? Unapandisha majini? Kuwa na level mganga, majini wako akupoja kichwani, waite waje kukaa na wewe meza moja. Unaenda kwa mganga bado mpaka leo unaenda kwa mganga bado unapandisha. Yaani mganga mpaka leo unaenda kwa mganga bado anapandisha majini kichwani. Kweli? Yaani wewe kabisa hivyo na ndevu zako ulivyo kabisa, mtu mzima hivyo. Una miaka sasa hivi mingapi? Karibuni 40, 30, 50, miaka 60. Bado unaenda kwa mganga, mganga anakaa kwenye kiti anapandisha majini, unakuja kuongea na majini kichwani. Kweli? Hiyo ni level ya zamani sana. Nikizungumzia mganga mwenye another level, level ya mbali, mganga apandishe majini kichwani. Mganga ni karama, jini aje kichwani, watakiwa jini umwamuru ashuke, mzungumze naye. Yaani wewe kama mganga una majini mpaka leo unapandisha kichwani, tafuta level nyingine. Njoo kwa chief nikushauri. Njoo tokee chini nikuelekeze. Huyo jini ambaye anaweza kuja kichwani kwako akaja akapanda, naweza kukufanyia kitu, kukuelekeza, naweza nikakufunda kijadi, tukamtengeneza huyo jini anayeshuka kichwani aje ashuke live bila mwili wako uje uzungumze naye. Sijaeleweka vizuri. Wewe mganga ambaye mpaka leo unapandisha majini kichwani, Unakaa kilingeni kwako, unaita majini, wanakuja kichani kwako, ndo wanaongea na mteja aliyokuja. Hiyo bado unajiumiza, ni level ya zamani. Huo ni uganga mwaka 1945. Hiyo level watu wameshaiacha sasa hivi, hawapo huko tena. Kweli zamani kulikuwa kuna waganga wanapandisha majini. Hata mganga akipandisha jini akichomwa na msumari hajui. Mganga sasa hivi anapandisha jini, unampelekea maji ya moto anaruka. Acheni kuchezea wenyewe watu nyie. Zamani ilikuwa mtu akipandisha jini kichwani, jini kaja kichwani, mti kweli kweli, mti jini, mti kweli kweli. Yaani hata anaweza akashika moto hivi, ule moto ule akaushika hivi, au anaweza akachomwa na kisu kwenye mguu, au akajikata hivi na kisu akafyonza damu, jini huyo. Jini wa sasa hivi mtu apandisha jini, akichomwa hata na ndulele anaanza kurukuruka, jini anaondoka. Acheni kufanya masiara jamani na uganga. Sasa nazungumzia hizo another level za zamani. Sasa hivi karne hii ilobadilika, uganga wa kupandisha majini watu walishauacha tokea mwaka 55. Kufika mwaka 98 watu wakaanza kubadilika. Kama mpaka leo wewe mganga unapandisha majini kichwani, fikiria mara mbili, bado uko level ya nyuma. Jini ambaye anaweza kuja kichwani kwako, basi pia jini anaweza kuja live ukazungumza naye. Hivi wewe mganga utamani kuongea na majini wako au wanapanda kichwani, unaweza utamani kuja kuzungumza nao live? Swali na kuuliza wewe mganga unapandisha majini kichwani, so anakuja kichwani, hautamani kuonana na majini wako live mkazungumza kama mimi na wewe tunavyoongea? Kwa hiyo hiyo level kama unahitaji, lazima uje kwa watu tuliozidi uwezo, lazima tuje kwa watu ambao sisi machifu tulokuzidi. Kubali kuzidiwa tu. Yaani mpaka leo unakula ugoro, mpaka leo unaanza kujifukiza udi, mpaka leo unajifunika vitambaa, unapandisha majini. Level hii karne ya 21, watu kutwa kucha wanaigiza kwenye michezo, kwenye ma TV, mganga anapandisha. Acheni kufanya masiara na uganga. Kama mganga mpaka leo unapandisha majini kichwani, hiyo ni level ya zamani. Watakiwa uje kwa chief ni kuelekeze, au majini wanaokuja kichwani wanaweza wakaja live ukazungumza nao majini wako, na akawa mteja akija, unakaa kwenye kiti unawaita, wanakuja live, wewe unamuona na mgeni na mteja wako anamuona, anazungumza nao. Njia zipo wazi kabisa. Kwa hiyo kama ukihitaji naweza kukusaidia. Wewe unakaa kwenye kiti vizuri, mteja wako amekuja vizuri, unazungumza naye, unampa maelekezo vizuri. Kuna chumba rasmi kimeandaliwa cha kuwaita majini wako. Wewe na yeye mnaingia, mnakaa sehemu moja, mnawasha mshumaa, mnawaita majini wako, wanakuja moja kwa moja, sio kichwani, wanakuja moja kwa moja kutoka ujinini, wanakuja kukaa mbele yako, wanazungumza na wewe na mteja uliomleta, kisha wanaondoka. Hiyo level wewe mganga uitaki, bado wataka level hiyo ya kuwaita majini kichwani. Oho.